Ati so sad to those insulting and saying that Mosiria is defending a lady instead of a boy child should understand this clearly. What the boy child did was illegal and no girl deserves to be treated like that. Like no girl deserves to be treated that way. Aww. Aww. That was wrong. Two wrongs do not make a right. Okay. Omera, we have heard you. We have heard you. Now let's watch the video. Nilikuwa nimezoom ndo tuone huyu jamaa alikuwa ameandika nini hapa. Ati madam, madam. Okay. Hiyo ngoma inabidi niitoe kwa akili wala. Hiyo ngoma imekoma kwa akili bana. Hiyo ngoma unajua session za kina Skadi na Virusi Mbaya. Sasa hii session walikuwa tu mandukulu. Ngoma inakuja na majini kaa imetolewa majini yote. Anyway, this is what 2 minutes niliachana na ile ya 19 minutes was too long.
So she has apologized to Kenyans. Please forgive her. You have a word you want to tell Kenyans?
Yeah.
What do you want to tell them?
I'm really sorry.
Okay, ni hapo.
No one ever wants to embarrass themselves. Hakuna mtu anatakanga shame. And I'm sorry to all Kenyans. I'm sorry to all Kenyans for all this. It's so embarrassing, not only to me, but also to my family. I know someday my son will come and see this. And I'll just find a way to tell him and apologize to him too, because I'm not the only one affected hapa. Wakenya, naomba mnisamee. Naomba mnisamee for the way I behaved. I was really intoxicated. I was really intoxicated.
So she was not herself, ameomba msamaha, tafadhali msameheni.
Why apologize? Stand on business bana.
Chungu sana huyu msichana alikuwa exposed na jamaa ambaye alimwaminia
Mbona apologize? Ni life, anything can happen. Na mnaona sasa hivi vile amevaa. Na mliona kwa video vile alikuwa amevaa. Sasa hata shingo huwezi ona. Comment section zenyu nyinyi ndio mlikuwa mnasema hivyo, si mimi. Sitaki kupigwa na kilawsuit yenye haieleweki. Hata si lawsuit. But anyway, why apologize, man? Ni life. Anything can happen. Anything can happen. Mbona wa apologize tena? In fact, the guy should be the one apologizing. You know what I get? The guy should be the one apologizing. We hakuna kitu umefanya mbaya. Kuna kitu umefanya mbaya. Kwani kuna kitu umefanya mbaya? Si ndo alirecord. Na you, as you know, mara mingi shit ikifanyika, blame inaangukianga mwanaume. Si ati oh, blame inaangukianga boy child. Blame itakuangukia. So me, I don't really feel sorry for the guy or for anyone. Hata the chile, they are both adults. Wote ni adults wawili. Huyu alifanya kenye alifanya, ule naye alifanya kenye alifanya. Una get? But coming out here to pretend as if she's a child, eh? Alafu Captain Save Hero ameingia hapo, Hero ameruka hapo. Anyway, let's finish the video before I give out my take. Sasa niseme what I really think. Let's finish the video first.
Kuwa boyfriend, wamedate for 1 year.
Na nimesema hii kesi na take it up. Hapa mahali niko ni JKIA Airport. Unaona ile ni ndege, onyesha ile ni ndege. Nimeripoti JKIA Police Station na I'm happy kwamba polisi wameweza kuretrieve information, wameingia kwenye database, wameenda immigration, wamepata details zake na wametusaidia kuflag passport yake. Hata akienda Tanzania, Uganda, Afrika, hawezi tembea atoke US. So lazima tumshike na come out atuambie mbona aliamua kuexpose an innocent girl ambaye alikuwa amefall in love na yeye, na pia alimwekea madawa kwenye drinks, akampea pombe, akampea vitu zenye alilamba.
Huh?
So it's a painful story. So we have made a formal report. Hapa ni JKIA police station. Ripoti tuzuie huyo jamaa asiweze kutoka Kenya, because nobody, hakuna mwanaume anaruhusiwa kuharibu maisha ya mwanadada. Hakuna mwanaume anaruhusiwa kuharibu future ya mwanadada. Alimforce. Mnaona kwenye video alikuwa anamfunua nguo msichana hataki, lakini ana force kufungua nguo, na alikuwa amemwekea madawa, amempea pombe, amemlewesha. It shall be
Sasa sisi yoyoyo sisi hatu like from the video yenye tumeona, those two videos, kuna yenye dem ndo anashika jamaa na kuna yenye dem ndo ana hiyo yenye anafunguliwa nguo. It's bad, ni mbaya. Huyo jamaa ni mshenzi, we are not disputing that, but kenye mi inani bug something, the one thing that is bugging me ni hiyo huyu msee mwenye anacheza hero. If you really want to help someone genuinely, do you also have to be in the frame kwa video? Wewe pia unafaa kuwa kwa frame hapo. Do you have to be in every video with her? Oh, ni kama yani hii ni mchezo ya clout chase. If you really want to help her, why can't you help her behind the camera? Mbona yeye tu peke yake ndo asikuwe mbele ya camera then? But anyway, hakunanga kitu ya free pia. Lazima kuwe kuna vile pia msee ana gain. Unaona? But hii maneno ya kupretend as if people are doing it, someone is doing it out of, from the purest part of their heart, and it's just doing it because this is an innocent girl that was embarrassed nini. Unaona sasa hivi vile amevaa decent, vile analia. Mnakumbuka ile video ya Diana? Same same. Analia, ka background noise, ka background sound, same same. Oh, msa kupost hiyo video, that was wrong. Hiyo ni to dispute. But these are two grown ups, these are two adults. Na maybe hata wamekuwa wakirekodiana kuanzia kitambo. Makosa yenye ilifanyika tu ni kupost. So mbona huyu msee asistep? Like mbona tu msiache hao wawili wamalizane? Kama ni dem anaenda kuripoti, aenda report. Wapelekane koti wenyewe. You have to come in. Then man, I even feel sorry for that guy. No, I don't feel shit for anyone. But getting a job in the US, maybe probably akona citizenship, and you're from Africa, he has a wife, he has a life, then he's throwing it away because he have shipoto. Ah, man. Man, lust will be the end of us all, bana. Lust will be the end of... Bro, usipojua kucontrol lust before uoe, uko kwa shida. Mi, the only thing yenye inani nini, wanaifanya ni kama sasa ni content. Hii imeacha kuwa vitu serious sasa, wanaifanya kama content sasa. Kila saa video, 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 picha, picha, nini, picha zimetrend. Come on. It was wrong what happened to her. But pia, let's not assume and treat her like as if she's just a kid and she's vulnerable and she can't stand for herself. Me, I'm all for equality, man. Hey, what a man can do, a woman can do. She can also go and report na afuatilie hiyo kesi by herself. She doesn't need a man. Does she need a man? She doesn't need a man. She's a strong lady. Independent. She should go Mafeminist mko wapi? Simameni na dada yenu bana. Sisterhood. Mosiria ako hapo na kipara, badala mafeminist ndo wakuwa hapo standing with her. It was wrong. Mbona mademu they are not standing with her? Madem not standing with her by making TikToks. No. Go there, be with her. Nyinyi ndo mngekuwa kwa hiyo position huyo Mosiria yako. Pushing it forward, saying no, this is wrong. Because for the guy, we can just watch him drown because it was a stupid move posting a chile when she's drunk and vulnerable like that. Hiyo tayari ishakufunga. Hiyo tayari alikuwa intoxicated. Alafu history ya madawa na vitu ya powder ya white sijui na nini. You guys are you sure he gave her hiyo powder ya white yenye mnasema? Because you know they can do a blood test naone ni nini ilitumika. But the only thing that is bugging me ni moves za kujifanya hero. Hizo moves, alafu unajifanya hero for clicks. Like bro, if you are really genuinely unasaidia msee, you don't need to record it. For real. Mi kwanza ukikuja kunisaidia uanze kurecord na kuvunja na navunja hiyo simu yako. What do you mean? Imagine if every good thing that you have ever done in your life ulikuwa una record. Probably hata ukipea wazazi wako do, unapiga picha ama una record. Mi nakumbuka nikijoin campus, kuna mtu, one of my relatives, one of my many many relatives, aniliboost na 10K nikijoin campus. Then hiyo 10K ananihesabia mbele ya watu hivi, 1 2 3 4, anahesabu kila mtu aone amenipatia 10K. Sijai feel shit hivyo, but nilikuwa down. What could I ningefanya? Anakuhesabia mbele ya watu. Kulikuwa na watu wamejaa kwa nyumba, nilihesabia 1 2 3 4. But pia ni vile watu wenye walikuwa pale walikuwa wanaume and they probably understood, waliangalia tu na wakacheza chini. Sijaitisha usaidizi kutoka huko tena since hiyo time. Plus sahii alhamdulillah I'm grown man. Sahii naishi life yangu, nafanya shit yangu, but hiyo design ya kusaidiwa mbele ya watu man, hiyo kitu inakuanga embarrassing. Kumbuka ile wakati mkipea Simple Boy maunga, mkirecord, mkimpea unga sijui nini, unahesabia msee pesa kwa kamera. Okay, this of Mosiria is better because you know it's a serious case and maybe Mosiria knows his way around the city na vitu kayo. But going for that guy like that, hey man, yani msee unaendea mwenzako noma mpaka nikaa ulikuwa mpaka watu wanaanza kufikiria kwani huyu msee alikuwa na ngori na Mosiria alikuwa na ngori na huyu msee before ajue. But huyu msee naye inabidi ameakili. You've suffered, umetoka Africa mtu wangu, umeenda US. Tunaonanga story zenyu hapa Kenyans in diaspora. Amlandingi fiti, mnalandingi mkiwa mnahangaika. Tumesikiza story ya Malcolm hapa akiosha wasee rasa ndo afike kwa trucking sasa. Hapo usikia ati kesho ati sijui Malcolm sijui alifanya. Bro, kweni wajanja man. Mwache ufala ya kurecord record. The most dangerous thing even during war wanakwambia it's a camera. The most dangerous thing during war is a camera. Leave alone a rifle, bazooka, or all those hizo as, like camera bro. Kamera itaonyesha how much damage was done. Kamera itaonyesha ni nani alifanya hiyo damage. Camera will hold you accountable. Bro, mimi siku hizi hata siaminingi machozi ya mademu. Mimi wanishaniharibu mimi. Kesi yangu kwisha mimi. Kwisha. Siwezi amini machozi ya dem. Nishaishika dem. Niko na screenshots. Mse umdinya amenitumia. Sijui hata like it's a long story for another day, but nilikuwa na evidence kwa karatasi, my phone. Dem ameruka hadi ameanza kulia na faint, ulcers zimepanda, kifafa, heart failure, diarrhea, gonorrhea zote zimepanda. She's dying. Oh, he's lying. I've never cheated on you with him. So niko na ma screenshot sijamuonyesha. Kacha amalize kulia nikamwambia ina.
We, sitachekiana kesho. Uko fiti? Ah, kesho. Give her time to cool down. Kesho yake, can we revisit the conversation? Eh. Akataka kuanza kulia. I just showed her the screenshots. Nikamwambia, do you remember this? Do you remember texting this to this guy? Sasa wametumia mafoto manini. Yani walikuwa in a whole, it was a whole relationship, man. Yani relationship ni yangu, lakini nilikuwa na feel like I'm the other guy. Like me ndo side dude. God damn. God damn. Bro. Oh, dem akaanza tena kulia fresh. Na ujue jana alilia. Ah, I was like, hii machozi makes sense. We just listen to facts na tunaangalia reality. And the reality is her and that guy are two grown-ups. You people, you already know the story. If you don't know the story of what happened na nini na nini, ask hapo kwa comment section. I'll explain. But I don't want to talk about it. I don't want to show you the video of what happened and stuff. YouTube won't allow that. But this girl was in a bar with a guy, and the guy was married, and this girl and the guy, they touched each other inappropriately. Then the guy started lifting her dress up while recording. Then somehow the video was found on the internet, on social media, and everyone saw the video. So the girl got embarrassed na vitu kama hiyo nini. But what you don't understand about women, tuseme dem amekubali tu reba yako tu fiti, but wewe kuna vile unakuanga offside kidesign, maybe umesota ama uwe ni sura mbaya, whatever. So kwenye dem ataangukiwa akiwa na wewe, huyo dem anaweza kuthrow under the bus aseme ulimrape. Kudanganyi, si kudanganyi. Sometimes ni ngumu kuamini hizo story, but again unaweza kosa kuamini na ni ukweli alirepiwa. So it's a thin line. But me, all I know ni women can't handle embarrassment, man. They will throw you under the bus. Don't even try. Unajua msee utaitake like a G, man. They take like a G, ah, kwani nini? Kwani nini? Si ili happen, kwani nini? Utaitake like a G. Kwanza unakunja mdomo inafika hadi huko kama Khaligraph Jones. Unaambia kwani nini? Kwani nini? It happened. Kwani nini? Kwanza msee akikuingilia ingilia unaambia jidishi buda. But you know, mafeminist ndo inabidi wako kwa hiyo position yenye Mosiria. Ama Mosiria pia ni feminist. I don't know. But the guy, I don't know. Huyu msee kwisha yeye. Kwisha. Kwisha yeye. What do you think the guy can do sahi at this point? Because me, I'm not in the side of anyone. Siko side ya the lady na siko side ya the guy, because both of them are two adults. And I'm pretty sure this is not the first time they are recording each other. And the lady said they were in a relationship for 1 year. Relationship ya WhatsApp na online, mnajua vitu mnatumiananga. So hata the way alibi, okay, I don't want to go into it. Hii kurekodiana hii na kufanyana, bro, simuache tu. Simuache. If you know you'll be careless with the video, simuache. Probably guy hata alilewa ndo akapost, ama hata mtu mwingine ndo alipost. You will never know, bro. Probably msee alikuwa na ops. Maybe hata msee, maybe boys wake wenye wana drinkingi na yeye pamoja, maybe ndo ops wake. Na maybe hata aliona msee amezima. Anyway, anything can happen, but huyu msee angekuwa na protect hiyo job yake ya USA na life yake ya USA. Na achane na mademu wa Kenya kabisa. Oh, bado na mademu wa Kenya. Hata si mademu wa Kenya peke yake. Mademu tu watakumaliza. If you decided like, hey, me I'm going to get married. Stay married, man. Achana na mademu. Angalia sasa life yako inaenda kuharibika. Si hata ishaharibika. Msee ameenda hadi wamehold ati travel nini yake. Anyway, mnajua hiyo story. Mwenye ajui aikuje comment section. Tutabanja. But I can't say much. Juu naweza sema kitu hapa usikie tena mimi ndo next. Mimi sitaki kutrend juu ya vitu ya ufala. Anyway, acha tuangalie someone who really needs help. Let's look at someone who really need help. So achane na huyu. Let's look at someone who really needs help. Huyo shauri yake. Willing buyer, willing seller, alafu tena mnakuja hapa kutuweka kwa Anyway. Let me relax.